Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hii leo kutoka Umoja wa Mataifa tunakupeleka nchini Bahrain.
Marhaba kutoka hapa Bahrain, na leo tunatembelea familia ambazo ziko katika harakati za kujikwamua kiuchumi kupitia vipaji ambavyo vimo ndani ya familia. Tumefika hapa kitongoji cha Al-Hid kilichoko hapa nje kidogo ya mji mkuu wa Bahrain, Manama.
Na katika mashinani, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya vijana, utamsikia kijana mshairi kutoka Nigeria akighani sehemu ya shairi lenye wito wa amani. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi Agosti mwaka 2025, siku ya kimataifa ya vijana, na mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika uwezeshaji wanawake wajasiriamali nchini Bahrain. Lakini kwanza muktasari wa habari ukiwasilishwa na Lea Mushi.
Asante Arnold. Leo ni siku ya kimataifa ya vijana duniani. Maadhimisho yanafanyika jijini Nairobi nchini Kenya chini ya ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la makazi duniani UN Habitat. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewatumia vijana ujumbe maalum akisema, kwa kijana, sauti yako, mawazo yako na uongozi wako ni muhimu. Na je, vijana wanasemaje kuhusu siku hii? Kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, Sabrina Saidi wa idhaa hii amezungumza na baadhi yao.
Jina langu ni Rehema Hashim, natokea Tabata, Dar es Salaam. Ujumbe wangu kwa Umoja wa Mataifa ni kuendelea kuwasapoti vijana kwa kuwaonyesha majukwaa ili waweze kuelezea changamoto zao na fursa wanazoweza kuzipata kama vijana.
Kwa majina naitwa Gaspar Laurent, naishi Tabata. Ujumbe wangu kwa vijana katika siku ya leo ya kupasa ujitambue kijana kama kijana. Alafu kitu kingine, uwajibikaji katika jamii ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kijana kama kijana ndiyo taifa la kesho.
Na tumalizia na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP ambalo limepokea zaidi ya dola milioni 2 kutoka Japan kwa ajili ya msaada wa chakula nchini Malawi. Kwa msaada huo, WFP inatarajia kusambaza tani 1970 za mahindi katika msimu wa mwambo kwa mwaka 2025 2026. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, na leo siku ya kimataifa ya vijana, tutakwenda Nigeria kumulika kijana mghani wa mashairi kwa ajili ya amani. Salia papo hapo tafadhali. Kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kutokomeza umaskini ni lengo namba moja la malengo ya Umoja wa Mataifa la maendeleo endelevu SDGs yanayofikia ukomo mwaka 2030. Hivi sasa mashirika ya Umoja wa Mataifa yana haha kuhakikisha yanashirikiana na wadau mbalimbali kuona lengo hilo na mengine 16 yanafikiwa. Nchini Bahrain, wadau kwa kushirikiana na ofisi ya uwekezaji na uendelezaji teknolojia ITPO ya shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO wanachukua hatua kuondolea wanawake umaskini kwa kuimarisha talanta walizonazo. Je, wanafanya nini? Mwenyeji wako ni Assumpta Massoi aliyefika huko Bahrain.
Marhaba kutoka hapa Bahrain, na leo tunatembelea familia ambazo ziko katika harakati za kujikwamua kiuchumi kupitia vipaji ambavyo vimo ndani ya familia. Tumefika hapa kitongoji cha Al-Hid kilichoko hapa nje kidogo ya mji mkuu wa Bahrain, Manama. Ngoja tuingie ndani tuone familia hii inafanya kitu gani. Fuatana nami. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Welcome.
Thank you, thank you, thank you.
Welcome.
Thank you.
Baada ya makaribisho, Nura Khalid Musaifa huyo akaanza kukaanga viungo kabla ya kuvichanganya na kufungasha kwenye chupa mahususi zenye nembo ya kampuni yake itwayo Malawal. Pashawa ya kutengeneza viungo ameipata kwa mama yake mzazi aliyekuwa mbobevu wa kupika na kukaanga mbegu za kahawa, yaani buni.
يعني حبيت
Nafurahia kazi hii na nilipanua biashara yangu. Nilianza na mbegu, kisha mimea na kisha pilipili. Baada ya hapo nilianza kuandaa mchanganyiko wa viungo katika ngazi mbalimbali. Nilipitia hatua nyingi kabla ya kufanikiwa.
يعني درجات، هي جات على درجات.
Nilipotaka kufahamu hatua alizopitia Nura, mumewe alifariki dunia na amekuwa akifanya kazi hii kwa miaka 20 sasa, lakini msaada ulimfikia miaka 10 iliyopita kupitia shirika la kiraia la CAF Humanitarian la hapa Bahrain.
نحصل دعم منهم وتشجيعهم.
Nimepokea msaada wa hali na mali kutoka kwao na wamenisaidia kwenye ununuzi wa vifaa na vifunganishio. Wamenisaidia pia kununua viungo. Bila msaada huu ningekuwa kwenye shinikizo kubwa kwa sababu viungo vyenye ubora wa juu ni ghali sana. Hutaki kununua kitu cha bei rahisi, unahitaji bidhaa za bei ya juu kwa ajili ya wateja wako. Kitu muhimu zaidi ni viungo vinukie vizuri.
يعني بهاراتك شيء يعني راقي وفي ريحة، أهم شيء الريحة.
Shirika la CAF lilimfikia pia Iman Farid, mama na mtumishi wa serikali mstaafu, ambaye nilipomtembelea niliona ujasiriamali wake wa kutengeneza biskuti kupitia kampuni yake ya Brown Sugar.
I don't know what is that steps to do it and how can I improve my work?
Sikufahamu hatua za kuchukua na ninaweza vipi kuboresha kazi yangu. CAF ilinisaidia kufahamu jinsi ya kuuza kupitia mtandao wa Instagram na jinsi ya kufungua akaunti ya WhatsApp, wavuti na teknolojia mpya.
Help me how to sell in Instagram and how to make it the WhatsApp website. New technology now.
Nura na Iman ni miongoni mwa wanawake kutoka familia fanisi waliopatiwa mafunzo yanayofadhiliwa na shirika la CAF. Nilipofika katika ofisi za CAF walikuwa wanaendelea na mafunzo kutoka kwa Dr. Budur Buhiji, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Bahrain. Dr. Buhiji akanieleza.
We have here 15 participants. They are housewives.
Tuna washiriki 15.
Some of them used to work, but now they work at home.
Wote ni wanawake walioolewa wasiofanya kazi.
They have entrepreneurship projects like food.
Baadhi yao walikuwa wameajiriwa lakini sasa wanafanya kazi zao nyumbani.
They work at home. They have entrepreneurship projects like food, sweets, spices, chocolate, paints, handicraft products that they can sell in community, and they hope to go outside their community to be international.
Wana miradi ya kiujasiriamali kama vile kupika chakula, peremende, viungo, chokoleti na kazi za sanaa za mikono, bidhaa ambazo wanaweza kuuzia jamii zao. Na sasa wana matumaini ya kuuza kimataifa.
Iman akikumbuka kuwa hakutozwa chochote zaidi ya kupewa mafunzo na usaidizi wa kifedha, machozi alimtoka akikumbuka alichopitia.
They give me experience. They give me I will go story.
Wamenipatia uzoefu, wamenionyesha jinsi ya kuendelea na maisha.
They show me how to go in my life.
Changamoto moja ilikuwa kwamba familia yangu haikuruhusu mwanamke yeyote kufanya kazi na wanaume au kwenda mahala kokote na mwanaume.
One challenge, my family is not allowed to any woman to deal with the man or to go in the same place.
Lakini hivi sasa najisikia vizuri na sawa kabisa.
But now I am feel better and okay.
Baba yangu pia anaona nimeimarika na sasa ananihamasisha nijishughulishe.
My father also see me I become strong and he encouraged me to do alone.
Lakini familia fanisi ni nini? Imefika ofisi za CAF na kupata ainisho hilo kutoka kwa mtaalamu wa uhusiano wa umma Saud Al Mahmud.
Productive families are families that rely on the skills of their members to provide for the family and improve their standards of living.
Familia fanisi ni familia ambazo zinategemea kwenye stadi za wanafamilia ili kuinua maisha yao.
Helping productive families is very important because helping productive families is not just helping individuals, but helping the whole family.
Kusaidia familia hizi fanisi ni muhimu sana kwa sababu sio tu kusaidia mtu mmoja bali pia kusaidia familia nzima. Kwa hiyo kile tunachofanya ni kuwapatia mafunzo na mbinu yoyote ambayo wanahitaji ili kuboresha bidhaa zao na ziweze kushindana na bidhaa zingine sokoni.
So what we do is provide them with the training, with any tools they would need to improve and to compete with other products in the market.
Kazi yetu inashughulikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs, kwa mfano maji, chakula, malazi, ili kuimarisha uchumi.
Our work addresses many SDGs, for example, water, food, shelter, improving the economy.
Kila mara tunahamasika kufanya kazi na Umoja wa Mataifa na mashirika mengine mengi.
We are always encouraged in working with the UN and many other organizations.
Kwa usaidizi huu, Nora ana fikra gani?
اسمي أنا وراحتي أنا، يعني أتكيف بي وأسوي الأشياء مال الأول، خصوصا إن أنا يعني بحرينية،
Ndoto yangu ya maishani ni kuwa na duka langu lenye jina langu na nilisimamie mwenyewe, ambamo ninaweza kufanya kila kitu tangu mwanzo. Hasa kwa kutambua mimi ni mwanamke wa Bahrain, naandaa kwa mikono yangu na sio mashine.
إن عمل صنع يدي مو بمكاين.
Na Imani je?
I want to open a factory and I have my own business and I have staff.
Nataka kufungua kiwanda na niwe nina biashara yangu na wafanyakazi wangu. Hii ni simulizi nitakayomsimulia mwanangu jinsi gani nimekuwa mwanamke bora na shupavu.
This is a story I will tell my child how I become a good and a strong woman.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani, fursa ni yake Mariam Bukar Hassan almaarufu Alhanslam, mshairi huyu kutoka Nigeria ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mchechemuzi wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya amani. Hivi karibuni alighani shairi lake kwenye tamasha la majira ya joto hapa hapa New York, Marekani.
Peace is not a line we cross. It is a choice.
Amani sio mstari tunaovuka, ni chaguo ambalo tunafanya tena na tena na tena, hasa tunapohisi iko mbali zaidi, hasa wakati inapokuwa vigumu zaidi kuipata. Amani ni shairi unaloandika kwenye kifua chako baada ya vita na hatimaye kuishiwa na wino. Na kwa hiyo leo nazungumzia amani, kuhusu amani waingie. Na katika ulimwengu huu, ndani ya vifusi, ndani ya ghadhabu. Kwa sababu ikiwa vita inatufundisha jinsi ya kusambaratika, basi amani lazima itufundishe jinsi ya kuishi, tena kuishi na unyenyekevu, kubaki wanadamu, kuishi na utangamano.
To stay human, to stay.
Hongera sana Mariam Bukhari Hassan kwa kazi nzuri na uteuzi wako kuwa mjumbe wa amani. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.